Bado eneo la kumalizia ilikuwa ni changamoto, na kipindi cha pili, moja kati ya vitu ambavyo inaonekana kwamba hayakuwa mabadiliko sahihi ni kumtoa Sapong, kwa sababu Sapong utakumbuka achilia mbali assist, lakini ni mtu ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana kukaa na mpira, ukiachilia mbali assist, lakini pia kuwasumbua walinzi wa Kagera Sugar, lakini alipomtoa kuongeza Ditram Nchimbi, yani uliona kabisa jinsi ambavyo safu ya ulinzi ya Kagera ilivyoanza kurelax kwa sababu ya kutokuwepo kwa Sapong. Kwa hiyo ni moja kati ya mapungufu ambayo tactically mwalimu ameonekana kukosea, kwa maana ya kumweka holding midfielder Zawadi Mauya, lakini pia kipindi cha pili kumtoa Sapong kumuingiza Ditram Nchimbi. Pengine labda hata angetoka Faridi kama ni Ditram Nchimbi, of course determination na uwezo wake wa kukimbia na mpira, hiyo ni pembeni, hiyo ni kulia, huwa ana uwezo mkubwa sana wa kusababisha magoli. Kwa hiyo pengine labda angetoka Faridi au hata angetoka Kaseke, lakini kumtoa Sapong ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa na manufaa zaidi kwenye safu ya ulinzi ya Kagera Sugar kuliko ni manufaa ambayo Yanga alikuwa anatarajia.
Ingizo la Mukoko Tonombe limeonekana kuleta faida kwa Yanga pengine katika sehemu ya ukabaji, lakini pale ambapo ameingizwa Haruna Niyonzima, unazungumziaje?
Of course ni kweli Mukoko Tonombe alikuwa umeona, yani baada ya kuingia ilionekana kwamba kuna kitu kimezibika, kwa maana ile migongano eneo holding midfield ni eneo ambalo huwa halihitaji soft football, kwa maana ya mpira wa rahisi. Ndio eneo ambalo huwa linakuwa lina physical battle, ndio eneo ambalo huwa linakuwa na migongano mingi. Sasa migongano huwa ni moja kati ya vitu ambavyo waga lazima mtu awe na character hiyo. Kwa hiyo Mukoko Tonombe alionekana kweli kuweza kuziba lile eneo, lakini kwa Haruna Niyonzima unaona anaingia, sio Haruna yule, hata fitness level yake imeonekana kwamba yani hakuwa katika kiwango kile ambacho alikuwa ambacho kinacho, kwa sababu unaingia karibuni pasi tatu mfululizo zote, unaona kuanzia pasi ya kwanza anajaribu, pasi ya pili anajaribu, zile pasi zake chokonozi ambazo huwa anapiga pasi elekezi bado hazikuonekana. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo inawezekana pengine labda pressure ya mechi leo ilikuwa ni kubwa, kwa sababu mechi iliyopita kule Mbeya ilionekana kwamba yani walikuwa na matokeo makubwa kabla ya matokeo yenyewe kupatikana. Kwa hiyo ile sare iliwalazimisha kuwa na pressure. Kwa hiyo nafikiri miongoni mwa sababu ambazo zilipelekea kuwa na pressure ni pamoja na ile mechi iliyopita. Kwa hiyo hata alivyoingia Haruna bado yale mahitaji ya Haruna Niyonzima, ule uwezo wake haukuonekana katika kipindi ambacho alichoingia
Mlipili ameonekana sana kuisumbua timu na viungo watatu ambao mwalimu Mecky Maxime aliwatumia pale mwanzo dakika za kwanza, dakika ya kipindi cha kwanza alionekana kuwasumbua.
counter. Kwa hiyo kwa kipindi cha kwanza kwa kweli mwalimu Mecky Maxime na hasa kwenye eneo la attacking alikuwa amefanikiwa, hasa safu ya kiungo, kwa sababu anao viungo ambao ni wachezaji wa mpira na huwa of course ndio falsafa ambayo wamekuwa ni muumini wa falsafa hiyo. Kwa hiyo ndio angeweza kulaumiwa striker kwa sababu kazi yake ni kufunga, lakini kwa yeye kiungo ambaye kazi yake huwa ni kuassist, hapana shaka ulikuwa ni uamuzi sahihi ambao aliuamua. Kwa hiyo angekuwa striker, maanake mara nyingi striker huwa kiwango cha kuriski kiakili huwa kinakuwa kikubwa kulikoni kupiga pasi. Kwa hiyo angekuwa striker asingefanya vile alivyofanya. Kwa hiyo kwa maamuzi yake aliyofanya yeye kama kiungo Faisal ilikuwa ni maamuzi sahihi. Angekuwa kama striker mtu wa mwisho finisher, hapo ndo pengine tungeweza kujiuliza kwa nini hapa yeye ni striker then anamtafuta mtu wa kumpa pasi amalizie, lakini kwa sababu Faisal ni kiungo, hapana shaka alikuwa ni maamuzi sahihi kwake.
Golikipa wa Yanga Metacha Mnata, ni makosa gani ambayo amefanya leo mpaka kusababisha?
Of course Metacha ukiangalia magoli yote yeye kama goalkeeper yeye ndo huwa kiongozi wa safu ya ulinzi, pamoja na kuwepo kwa walinzi wakati, lakini mlinzi wa mwisho ni goalkeeper ambaye anatakiwa kuwapanga. Kwa hiyo ukiangalia kama goli la pili jinsi ambavyo lilivyofungwa, hapana shaka ni moja kati ya mapungufu ambayo collectively, yani safu yote ya ulinzi inaonekana kabisa kwamba haikuwa organized kwa lile goli la kwanza lilofungwa na goli la pili, ukiachilia mbali goli la tatu. Lakini kwa Metacha Mnata hapana shaka yeye kama goalkeeper, miongoni mwa mapungufu aliyokuwa nayo ni kutokuwapanga wachezaji kabla ya tukio lenyewe kutokea, kwa sababu kama angekuwa anawapanga yeye kama mtu wa mwisho, matukio yote ambayo anaona, hata ule mpira ambao alikuwa anadhania kama ni offside, yeye kama mtu wa mwisho alikuwa anatakiwa apige kelele kumuita beki wakati kwenda kurecover upande wa kulia, lakini hakupiga kelele. Kwa hiyo ni moja kati ya mapungufu ambayo kama goalkeeper alitakiwa kuyatimiza, kwa sababu yeye ndo mtu wa mwisho katika safu ya ulinzi.
Tumekuwa tukishuhudia Ulaya penalti hata tano zinatolewa katika mchezo mmoja, lakini hapa refa aliona kuziba baadhi ya penalti. Hii inaonekanaje?
Bado hizo controversy ni vitu vya kawaida. Controversy zile ukiona matukio ambayo yanatokea yanahitaji VAR, na hapa hatutumii VAR, ni wanaita ni justifiable error, yani ni makosa ambayo mpaka kwenda ukareview tena uweke slow motion ndio unaangalia. Kwa hiyo ni error ambazo huwa zinatokea na ndio sababu justification iliyopeleka kuwepo kwa VAR. Pengine matukio hayo kama tungekuwa tunatumia video assistant referee pengine tusingeamua hivyo, lakini kwa hapa kwa kweli kwa mwamuzi amejitahidi kuchezesha, kwa sababu matukio hayo, kumbuka, inatokea tukio kwenye millisecond, yani ni sio sekunde, millisecond Anatakiwa afanye maamuzi ndani ya sekunde 2. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinatakiwa kuwa considered. Kwa hiyo kwa matukio kama yale mara nyingi huwa tunaita justifiable error. Kama ni error basi ni error ambayo ina justification.
Labda hali kilichowanufaisha Kagera Sugar kuondoka na pointi moja ni nini, na Yanga kilichowafanya washindwe kuondoka na pointi tatu ni nini kiufundi?
Kilichowanufaisha Kagera Sugar wameingia psychologically, kwa sababu ukiangalia mpira ambao walikuwa wanacheza Kagera Sugar, yani walikuwa wanacheza with yani zero pressure, hawakuwa na pressure. Na ni kwa sababu kwanza ya rekodi waliokuwa nayo katika msimu uliopita, walifunga Yanga hapa bao 3, lakini pia kwa wao yani hawana cha kupoteza. Kwa hiyo hawana pressure. Wakati ukiangalia kwa upande wa Yanga, Yanga wameingia na pressure kubwa kutokana na matokeo ambayo hawakuyapata kule Mbeya. Kwa hiyo mahitaji ya ushindi wa Yanga yalikuwa zaidi ya 100%. Sasa pressure kuweza kucontain, sio kila mchezaji ana uwezo wa kuicontain ile pressure. Kuna mwingine ukimpa hiyo pressure, simu akisikia message, akiona kwenye mitandao, pressure inakuwa kubwa. Kwa hiyo muda wote anaweza kufunga kabla hajafunga goli, na ndio sababu huwa baadhi ya maamuzi wanakuwa wanakosea wachezaji kwa sababu ya kushindwa kucontain pressure. Kwa hiyo Kagera Sugar wamenufaika kwanza na saikolojia kwamba wao walishinda hapo. Kwa hiyo na mwalimu Mecky Maxime ni muumini wa falsafa ya kuchezea mpira, kwa hiyo anacheza kwa sababu hata kama wao kufungwa, yani hawana cha kupoteza. Wakati Yanga wameingia wakiwa na pressure kutokana na matokeo ambayo walikuwa wanajua pengine wangeweza kupata matokeo kule Mbeya, lakini hawakujapata. Kwa hiyo katika mechi ya leo ilikuwa ndio mechi ambayo pengine ya kuwapa comfortability. Kwa hiyo utashi wa kutaka kushinda ulikuwa ni zaidi ya 100%.